Saa 4 dakika 2 sekunde tererererere za kuhesabu. Hujambo mpenzi mteule na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya, maanake mimi nina raha sana kutangamana nawe kutoka saa hizi hadi tamati ya makala haya ya Zilizala Viwanjani. Tuna mengi manake wikendi fainali za dimba la AFCON ambalo linaandaliwa kule nchini Morocco, ambapo Senegal mabingwa wa awali hawa watamenyana na wenyeji Morocco. Alafu kuna mashindano ya golf ambayo yanaendelea katika uwanja wa mchezo huo wa Thika Greens. Bandari wamesajili wachezaji wapya, manake mambo hayajakuwa mazuri mazuri sana. Wakatalakiana na kocha na sasa wako na kocha na pia wamesajili wachezaji wapya. Tutaangazia hayo. Polisi kulikoni, manake kocha alifurushwa. Tutaangazia kwa kina ligi kuu ya taifa nchini. Nini ingine, kulikuwa na mashindano ya mountain run, mountain trail, yani kukwea mlima, kushindana kwa magari au sio? Nitaungana na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia atujuze mawili matatu kuhusiana na mashindano ambayo anaingia siku yake ya pili hii leo. Nahodha si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Na mitandaoni basi nakuuliza kauli fungamana na dimba hilo la AFCON ambalo siku ya Jumapili ndio tamati ya dimba hili la AFCON ambapo Morocco wenyeji hawa watakabanako na Senegal. Hili ni debi la Simba, the Lion Derby, manake Atlas Lions na Lions of Teranga, au sio? Na kuuliza basi katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, nani atashinda kombe la AFCON kati ya wenyeji Morocco na Senegal? Nani atashinda kombe hili la AFCON kati ya wenyeji Morocco na Senegal? Sema nasi, nipo katika mtandao wa X at Hassan Juma, nipo katika mtandao wa IG the official Hassan Juma. Mwenzangu ni at Davis Mberia, alama reli Zilizala Viwanjani. Haya, tupate kimbwanga cha siku.